Mungu ataenda na watu wengine. Bwana asifiwe. Akaniambia hawa wana macho na hawaoni, na ningetaka niwaongeleshe kwa sababu Mungu ametubariki kama kikundi, lakini anaenda na watu wale wanamuinua. Kwa hivyo mlionyesha picha kubwa sana, na watu waliniambia siku moja niwaite wakuje watoe shukurani yao hapa. Bwana asifiwe. Hata bibi yangu ananiambia walikuwa wanauliza kama ni leo, nikamwambia tulieni, jipangeni, tutakuja kushukuru. Mtanilete kanisani mwangu ili tuweze kushukuru Mungu katika jina la Yesu. Kwa hivyo tuko na shukurani, tukiwa na mke wangu na watoto wangu. Najua wengi wanashindwa, tuko wanajua watoto wangu na niko na wengi. Mungu ameniongeza wengi kwa sababu wananipenda. Haleluya. Huyu ni Gishaga kwa wale hawamjui. Huyu msichana Gishaga atakuja kutupatia habari yake siku moja, lakini atatusalimia. Huyu ni Ng'endo, mnamjua vizuri, na huyu na Wanjiku yuko wapi? Haleluya. Na Wanjiku mnamjua. Na kwa hivyo Bwana ni mwema. Si mnaona Gishaga na kitu ya kutuambia siku nyingine. Haleluya. Bwana ni mwema. Na kwa hivyo kabla nipatie pastor, maana sababu najua tuko karibu kusikia neno, nitamwambia atusalimie na atuambie anaitwa nani. Na msikie anaitwa nani.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Naitwa Yvonne Cheptoo.
Sijui kama mmesikia vizuri vile anaitwa.
Ni nini hiyo imefanya watu watu?
Hamjui ni kwa nini pengine anaruka, anaitwa
Ni nini hiyo? Hey, kama ni Wamboi hamwezi ruka.
nani?
Hebu rudia, hebu rudia.
Naitwa Yvonne Cheptoo, natoka
Ah, ah. Jamani.
Umeshangaa? Anaitwa Yvonne Cheptoo.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Pole, tulieni. Kuna siku inakuja. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi napendwa na watu wengi. Kwa hivyo Bwana awabariki. Na kwa hivyo tukiwa tumesimama hivyo, na mniruhusu, ningeomba msimame kidogo tafadhali.
We give you glory, Jesus. Thank
Haleluya. Nilipokuwa kule kwa baba wetu mkuu, our pastor Jerry Kibarabara, tuliweza kuendelea na harusi na tukabarikiwa, tukawa na kiapo pale na tukainua Mungu kwa yale imetendeka, tukatiliwa mafuta na tukawa na kiapo pale.
Yes, Jesus. Amen.
Lakini kwa sasa katika jina la Yesu, I want to make a vow.
Amen.
Nataka nitoe kiapo katika madhabahu haya mbele ya Mungu, mbele ya my pastor na mbele ya congregation na mbele ya wachungaji. Bwana asifiwe. Mimi Pastor John Karani nikiwa mbele yako Pastor Geoffrey Macharia na mke wako, nataka kutoa kiapo mbele za Mungu na mbele ya kanisa ya kwamba utaendelea kuwa pastor wangu, utaendelea kuwa kiongozi wangu, utaendelea kuwa mshauri wangu.
Amen. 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 Amen.
Nitanyenyekea mbele zako, chochote utakaponiambia nitatenda. Sitaangalia upande wa kusini ama kushoto. Nitatembea nawe kwa mahali popote utataka tutembee. Chochote utakapochukia nitakichukia. Chochote utakapokipenda nitakipenda. Nitaomba Mungu azidi kunipatia neema, nikawe ninakusikia na unanishauri katika jina la Yesu. Ninajua haikuangi rahisi, lakini kama vile Paulo alitembea na Timotheo, haikuwa rahisi kwa Timotheo, lakini Timotheo alisimama katika kila njia, akipokea ushauri wa Saulo. Hata ikafika mahali Saulo akamwambia, ukitembea unakumbuka maneno yale niliyokuambia, ushauri mimi niliyokushauri, njia zile nilikutembeza, na utaweza kufikia mbele za Mungu.
Thank you. Yes, oh Lord.
Nitakutii kulingana na sheria za Mungu, nitakutii kulingana na upendo wa Mungu, nitakutii katika kila njia,
Yes, oh Lord. Hey.
Yenu.
Give you
Nitakuwa nikikuombea na nitakuwa nikikaa katika ushauri wako.
Yes, Lord. Yes, Lord. Ndio.
Ninakuahidi hayo.
Yes.
Hayo ni maneno ya kinywa changu pamoja na ushauri wa familia yangu.
Oh, Jesus. Thank you.
Ewe Mungu unisaidie.
Give you glory. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ningetaka niseme hayo.
Baba, twasema asante hata kwa sababu ya maneno hayo Mungu, haya kunenwa kwa mwanadamu Baba, lakini kwako.
Hallelujah. Thank you, Father. Yes, Lord.
Hii jamii Baba ukaitunze, ukaitunze Baba, ukamtunze mtumishi wako, ukamtunze na mkewe, ukamtunze na watoto wake.
Yes, Lord. Ndio Bwana. Ndio Mungu. Ndio Bwana. Ndio Mungu. Ndio Bwana.
Baba, ninaomba kwa sababu ya uaminifu wake, kwa sababu ya utiifu wake Baba, hawatapungukiwa, hawatapungukiwa.
Yes, Lord. Ndio Mungu. Yes, Lord. Ndio Mungu. Yes, Lord.
Waondolee uzito wote, uzito wa utumishi, uzito wa huduma, waondolee Baba.
Tuondolee Bwana. Yes, Father. Ndio Mungu. Oh, yes.
Na nena milango ikafunguke, na nena njia ambazo hazikuwa zimefunguka zikawafungukia Baba.
Ndio Mungu. Ndio Bwana.
Washangaze Baba, walinde na watunze sasa na hata na milele.
Yes, Lord. Ndio Bwana. Oh, yes.
Kwa jina la Yesu Bwana tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen.
Tuna dhabihu, tutakuwa na dhabihu.
Amen.
Amen.
Thank you.
God.